Ya kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Wale ODM officials wamejoin UDA government, government ya kunyanyasa watu, government ya abduction, government ya kuua watu. My friend, msituambie ati sisi supporters wa ODM sisi pia tujoin hiyo serikali. Sisi hatuwezi join serikali. Sai Ruto amekuwa na kiburi sababu hakuna watu wa ODM. Hiyo ndo maana hakuna kiburi. Sai Ruto hawezi ulizwa mambo ya health. Ruto hawezi ulizwa mambo ya education. Ruto hawezi ulizwa mambo ya security sababu anajua hakuna watu wa ODM. Amewashikilia hivi. Anawapatia pesa every week, anawapatia pesa every month. Hiyo ndo maana Ruto ako na kiburi. Lakini mi wacha niwaambie, 2027 hiyo kiburi yake itakuwa imeisha. Alafu sahii Ruto ana overtax Kenyans. Ruto ana overtax Kenyans ili apate pesa alipe watu wa ODM waendelee kumshikilia. Lakini Ruto hata ushike watu wa ODM, watu wa ODM wale Wajaluo sio watu wa ODM peke yake. Watu wa ODM iko kila mahali hapa Kenya. Na Wajaluo pia wacha nikwambie William Samoei Ruto. Wajaluo wale ambao watakupigia kura, labda 30% ndio watakupigia kura. ODM iko na wafuasi kila pembeni ya Kenya. ODM iko na wafuasi Turkana, iko na wafuasi Namanga, iko na wafuasi Busia, iko na wafuasi Mombasa. Sasa huwezi tuambia hao watu wa ODM au officials wachache wanaweza control ODM supporters wote. Hawawezi. Tukisema hii serikali ni mbaya, hii serikali ni mbaya, hawatatuambia kitu. Na tunakwambia watu wa ODM wanakudanganya, wanakudanganya. Before 2027 watakuonyesha their true colors. Watakuonyesha their true colors. Sasa usitu overtax ndio ulipe watu ODM au officials wamekujoin. Usitu overtax. Tunakwambia ukweli. Sasa umeleta kiburi mingi, umeleta kiburi mingi sana. Wakenya hawezi kuambia kitu. Sasa wewe unaona kama sisi ni machokora, si ndio? Unatuona kama sisi ni machokora. Unatu overtax, education umeangusha na matako, yani health sector umeangusha na matako, security sector umeangusha na matako. Sasa umeona sisi ni machokora. Tuko na wewe 2027 na sio chocha. Tuko na wewe, hiyo sio chocha. Tuko na wewe 2027. Alafu Kenyans, tusifanye vitu ati tunaogopa huyu jamaa. Anaogopwa na nani? Anaogopwa na nani? Tuendeleeni kuchapa huyu jamaa, kumbe anaona hizi vitu. Ruto anaangalia TikTok. Ruto anaangalia YouTube. Ruto anaangalia kila mahali. Tumchape huyu jamaa kabisa.